Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Guys, kama kawa kama dawa, ukifika make sure you like the video. Kama wewe ni mgeni pia, make sure you subscribe. And guys, by the way, don't forget to leave a comment. Now, guys, yesterday I told you I'm going to do something different. And this different thing, at least I said we can change people's life or we can change something that is bad into good hata bila kuonana. Ni tuliongea hivyo jana, si ndio wadau? Tukasema let's change something which is bad kwa ikuwe kitu mzuri hata bila kuonana, kwa sababu if I say ati tukuje ndio mtu aeleze shida zake akiwa mbali, hakuna siku itai change. Hakuna siku maybe tutaipatana, tunaweza patana yes, ama tukose kupatana. Na diposa yesterday I introduced another type of thing that I will be doing, na tukasema pale nikapatiana platform, mtu anaweza kuja aeleze shida yake pale hivyo, na akieleza shida yake, kama tuseme ni mtu alimkoseanga, anaeleza alafu anaweka namba ya huyu msee hapo chini, tunajaribu kuongea, tunajaribu kurekebisha na yeye. Huenda ni bibi, huenda ni bwana, huenda ni sister, huenda ni uncle, huenda ni mganga alikuroga ama ni nani. Tunajaribu kumcall tuone kama maneno itaenda ikakuwa sambamba. Na nilitegemea na guys, as I told you right now, kwa inbox ya yenye ile account nilipeana, there are a thousand of messages. People are suffering out here. Na guys, you will be my judges. Nyinyi ndio mtakuwa mkijaji mkisema, unajua, wacha turekebishe, wacha kizuri kiitwe kizuri na kibaya kiitwe kibaya. Now, the thing is guys, stay tuned. Make sure you subscribe kama ni mgeni, na kama ni mwenyeji, like the video now, leave a comment concerning this thing. Now, before tupigie huyu mtu, there is this man by the name, let me read the message. There is this a man by the name James. James alini text akisema hivi, guys listen before. Akaniambia, hello, hello Marcus, nilikuwa kwa live yako wakati ambapo ulikuwa una introduce this type of content yenye unasema utakuwa ukifanya. Now, mimi niko na shida hapa, nataka unisaidie. Wacha tuone kama atashika simu yako, juu yangu imeshindikana. Mimi naitwa James, niko na 38 years. Nilioa mwanamke tukakaa na yeye kwa muda wa miaka 2 bila kufanikiwa na mtoto yoyote. Lakini tukakuja tukafanikiwa na mapacha wawili. Baada ya muda huo, mimi sijui ameelezeaje, lakini baada ya muda huo wa kupata mapacha, alikuja akawaacha wakiwa na miezi. Sasa wameshafika mwaka. Huyu mwanamke alienda na akaoleka kwingine. Now, najaribu kumpigia simu mpaka ameniblock. Na aliniambia kidogo guys, kidogo tu, kidogo, 1 minute. Na aliniambia yeye haezi rudi kwa ndoa yangu na ameniachia watoto. James akajieleza vizuri tena hapo chini. Now what is paining me a lot ni venye aliniachia watoto wawili wadogo, na ni mapacha, wawili wadogo ambao nimeshindwa kuwalea kwa sababu hakuna mwanadada anakubali kuoleka kwangu nikiwa na watoto wawili. Tena kumbuka hawa watoto ni wadogo. Please, hiyo namba ambayo amenitaipia hapo, namba sitaisoma, ni mimi ndaipiga. Hiyo namba nimekuwekea hapo, nataka uweze kumpigia nisikie jambo lake la mwisho, na pia uweze kunipa mawaidha kuhusiana na jambo hilo. Now, guys, that was a message immediately yesterday. I said that I will introduce this type of thing that I will be doing. Tujaribu kusaidiana watu hata wakiwa mbali. Now, Mr. James anasema alikuwa na mwanamke Na huyu mwanamke wamekaa na yeye kwa ndoa miaka 2 bila kufanikiwa na mtoto. Na wakakuja wakafanikiwa. Baada ya kufanikiwa, mwanamke akafanya nini? Akakuja akatoroka kwa ndoa na akamwachia watoto wakiwa na mamiezi. Hajasema ni miezi mingapi hapa, lakini akatoroka akiwa na mamiezi, watoto wakiwa na miezi. Na watoto ni matwins. Now, guys, before even I call this madam, because I have the number, mimi sijui kama atashika, but let's hope so. Before to call you madam, first of all, Mr. James, if you will see this video, kwa sababu nimeona already yuko online, uko sure haukumkosea huyu madam? Kwa sababu I fail to understand how a lady anaweza wacha watoto wake na aende. So there might be something ambayo tuambii. Now guys, let's find out. Wacha tujue, let me call the lady if atakuwa na jawabu ya kutosha. Mr. James atakuwa amejionea kila kitu, but right now let me call the madam kidogo, ni dial number. But guys, pia I need advice from you guys, na advice mwiweke hapo kwa comment section. Hapo kwa comment section nataka advice zenyu concerning the same thing. Advice zenyu mimi nitakuzikusanya, tukipatana hapo masaa ingine tunajua venye tutasaidia Mr. James. So guys, thank you so much. Meanwhile, kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Let me dial the number. Let me dial the number kidogo tu. Now I'm using a different device. I'm using a different device. Wacha nitumie hii. Tuweke loudspeaker sisi wote tusikie. Hope so wadau. Aha, wacha ni okay, wacha nifanye ile copy paste. Wacha nifanye ile copy paste. We wadau, unajua unaweza piga simu mtu akutusi. So let me be ready for anything that usually happens. Wacha tu tuende nalo teke teke, au sio? We yes, wacha tupige. Wacha tupige.
Hello.
Yes, madam, habari yako?
Poa.
Okay, mi naitwa Marcus.
Mhm.
Na nakupigia simu nikiwa upande wa Nairobi.
Aha.
Now, ningependa tu kujua jina lako madam.
Mi naitwa Lydia.
Naitwa Lydia.
Mhm.
Now Lydia, mi nimekupigia juu ya story kidogo hapa hivi. Sijui utaichukuliaje, but hii story mimi nataka tu kujua what's happening.
Mhm. Ehe. Mhm.
Kuna mtu ameleta complain.
Eh.
Hello?
Ehe, nakusikia.
Unapotea, unakatika katika.
Aya, nakusikia.
Nasema kuna mtu ameleta complain.
Ehe.
Huyu mtu amesema mlikuwa naye kwa ndoa kwa miaka 2,
Ehe.
na sasa baada ya kuwa naye kwa ndoa miaka 2, mlikuwa tu sawa kabisa. Ikafika wakati ambapo na mko mnapata watoto hiyo kwa hiyo miaka 2.
Yeah.
Ikafika wakati ambapo Mungu akasaidia ukakuwa mjamzito,
Mhm.
na baada ya kuwa mjamzito ukafanikiwa kupata mapacha.
Mhm.
Lakini chenye kinashangaza ni ati wewe uliacha watoto wako mapacha, ukatoroka ndoa yako na ukaenda kuoleka kwingine.
Eh, ni ukweli.
Hiyo maneno yote ni ukweli?
Eh, ni ukweli. Hata we nikuulize.
Yes.
Mwanamke akifika hiyo kiwango ya kuacha watoto wake na aende kuoleka pahali pengine, si unajua tu anakwanga amepitia mengi hadi amechoka.
Yes. Sasa unachoka, unaacha watoto wako wawili mapacha.
Eh, niliwaacha, nilikuwa nimechoka.
Yaani madam, na uko na nguvu ya kusema unaacha watoto.
Si kupenda kwangu. Hata kama ni wewe unaweza ishi aje na mtu, mtu anakudharau, akuheshimu, anawaacha njaa, hamuna chakula.
Yeah. Yeah. Na si ungetoroka na watoto?
Situation yenye nilikuwa ndani singeenda na watoto juu sikuwa najua penye naenda naenda aje.
Okay.
Ila nashukuru Mungu nilienda nikafanikiwa.
Eh,
Hata nimeshinda nikimwambia ache kunipigia pigia simu kunitafuta, mimi sitaki maisha maneno na yeye.
eh.
Mi nimeshaoleka sahii, niko na watoto wengine watatu.
Na sasa niulize, nikuulize, nao watoto wengine wanakuhitaji, hao watoto wengine wawili na wanahitaji mama yao, wewe huoni umemwachia mzigo mbaya?
Uliza. Chenye mi nilipitia nikingoja hao watoto, nilihitaji support yake ya kunipea. Alikuwa anatuacha tunalala hadi njaa. Ako na pesa lakini hatusaidii, anasaidia wanawake wengine huko nje. So ningefanya aje?
Na niulize, hakuna venye wewe mwenyewe unge hata ungepeleka
Kama hataki watoto apeleke, si anajua kwetu, awapeleke, nitakuwakujia huko nikae, nitawachukua awapeleke huko kwetu.
So achukue watoto awapeleke kwenyu.
Nitawachukua, ila kurudiana na yeye hapana, nimemkataza juu mimi niko na ndoa yangu, naishi saa hii salama, sitaki stress.
Na huyu mwenye amekuoa saa hii anajua uliacha watoto wawili nje?
Anajua, nilimwambia kila kitu, anajua.
Madam, don't you think this is wrong?
No, it's not wrong on my side. Mwenye makosa ni baba watoto, hakukuwa nini, hakuconcentrate na familia yake, so yeye ndiye alileta hizi shida zote.
Na sasa yeye mwenyewe anasema yes.
Haikuwa on my side, sikuwa nataka kuwaacha but aliniforce.
Yeye mwenyewe anasema wamemlemea kulea.
Sasa nataka mimi nimsaidie aje?
So unasema hii haiwezekani.
Kama wamemlemea, kama hawezi peleka kwetu, atafute bibi mwingine amweke hapa awalelee mtoto.
Sasa bibi anakataa kuoleka kwake kwa sababu ako na watoto wawili.
Anaweza jisort na anaweza kaa bila bibi atunge watoto wake. Kama hawezi peleka nyumbani ni wachukue.
We, haya ni sawa. Now guys, I fail to understand ladies sometimes. At some point I fail to understand. Ati mwanamke sababu yake ya kukosa ya kuwacha watoto ni kwa sababu alikuwa anaachwa njaa, anamfanyia madharau, anaenda kulisha wanaume wengine. Now, hiyo mateso ndiyo aliamua achie watoto. Hiyo mateso yote ndiyo aliamua achie. I fail to understand on the other side, mi tu nasema as in this is wrong. You guys, by the way, which advice can you give out? Hebu nipata advice hapo kwa comment section. Which advice can you give out? Kwa sababu mimi hapo kidogo inanikalia tricky, inanikalia tricky sana. Inanikalia tricky. Mimi I fail to understand vile ndaweza kumfanya nini kusaidia Mr. James. Lakini sasa shida tena kwa upande wa pili, Mr. James yeye mwenyewe anasema hakuna makosa alimfanyia. And yet madam anasema Mr. James alikuwa anafanya nini? Anaenda anawaacha njaa, anaenda kulisha wanawake wengine nje. So in short, Mr. James alijiingiza kwa umalaya zaidi. Wadau, hapo kuna challenge, hapo kuna changamoto. Mi sijui wadau ikoaje. Hebu hapo ingia hapo kwa comment section, make sure umeacha nini yako. Tukipatana jioni we shall see if tunaweza pigia Mr. James kama tumempatia advice, tujue ni aje tutafanya. So guys, kama wewe ni mgeni hapa, make sure you subscribe, na pia kama uko na issues kadhaa, nilisema tuna collect hizo issues, nitakuwa nikiwapatia platform ya kutuma hizo issues, tunaongelea, tunajua iko sio za ndoa peke yake, hata kama kuna issues zinakusumbua hivi na hivi, watu ni wengi hapa, advice utapata. I think Mr. James by the time mnamsaidia hapo kwa comment section, atakuwa amepata jawabu na amejua venye atasaidika. But the thing is, hiyo mambo ni ngumu. Let's meet hiyo masaa ingine wakati wa live. Thank you so much wadau, have a nice day.